Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, na ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu ninaitwa Dr. Mary Anthony Komba, mchungaji, nabii wa Bwana. Leo nimekuja kuongea na nyinyi kuhusu habari ya mapambazuko. Kuhusu habari ya mapambazuko. Kichwa changu cha somo kinaitwa Ongea na siku yako. Mapambazuko ya ukombozi. Mapambazuko ya ukombozi. Kwa maana hiyo, unapoongea na siku yako katika mapambazuko au alfajiri au asubuhi, unamtamkia kabisa Mungu kumwambia kwamba mapambazuko ya ukombozi. Ujikomboe, kwa maana tujikomboe, tutoke kwenye giza na tuingie nuruni. Haleluya. Ndicho ambacho nitakachoenda kukifundisha siku ya leo, na Mungu atusaidie sana. Na tutaenda kuomba, tutaenda kujifundisha kusoma neno, alafu kuomba, tuiombee siku ya leo kuanzia mapambazuko haya mpaka itakapofika saa 6 za usiku, kwa maana kwamba ni siku ya tarehe 19 tutakuwa nini tumeshaimaliza. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tukiamka kuanzia ile saa 10, tunasifu saa 10, tukimaliza saa 10 kusifu, tunaingia saa 11 mpaka saa 12 kwa ajili ya mapambazuko yetu. Amen. Na ile ya saa 8 mpaka saa 9, ile ya kuongea na Mungu saa 8 za usiku, ile nazo tunasema kwamba tutakuwa tunaziunganisha. Lakini hii morning glory kwa kumwambia Mungu wako, hii ni muhimu sana sana sana, kuikabidhi siku yako kwa Bwana, ambacho ndicho kipindi chetu, ndicho tunachotaka kumweleza Mungu. Ongea na siku yako, ongea na siku yako. Na leo katika kuongea na siku yako ndo tunaenda kuongea kuhusu mapambazuko ya ukombozi. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Nataka kumjua Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi ni mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Haleluya, haleluya. Lazima tumjue Yesu na tujue wokovu wake kamili, kwa maana yeye Mungu ni Mungu ambaye asiyeshindwa, ni Mungu ambaye anayetupenda, ni Mungu ambaye anayetutoa gizani, ni Mungu ambaye anatuweka kwenye nuru, ni Mungu ambaye anayetuongoza, ni Mungu ambaye lazima tumjue Yesu. Haleluya. Na Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya mapambazuko ya ukombozi. Ni somo letu linaitwa mapambazuko ya ukombozi. Ongea na siku yako. Ongea na siku yako. Kuanzia ile saa 11 umeamka, amka, ongea na siku yako, iamrishe. Jana nilijifundisha kuhusu kutamka, kuhusu kutamka. Kwa hiyo siku ya leo ninafundisha kuhusu mapambazuko ya ukombozi. Jana nilikufundisha itamkie siku yako. Uwe una mamlaka, wewe una mamlaka ya kutamkia siku yako. Jana nilifundisha hivyo, na nilifundisha kupitia Ile Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28. Nilifundisha na nikasema kwamba tamka wewe ni image of God, wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Kwa maana Mungu alivyokuumba alikuumba, kwa maana aliumba vitu vyote, aliumba, na nilisisitiza sana nikasema Mungu aliumba vitu vyote, na katika kuviumba vitu vyote, lakini alipomuumba mwanadamu, binadamu, akamuumba na binadamu, mwisho kabisa akamuumba binadamu. Alivyomuumba binadamu, yule binadamu ukisoma ile Mwanzo 1 mstari wa 27, tena anasema ya kwamba mwanadamu hakumuumba mwanadamu mmoja, yani hakumuumba mwanamume tu, alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo hata wewe mwanamke una mamlaka. Pamoja ni kwamba mwanamume ni kichwa katika familia, lakini wewe mwanamke una mamlaka. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba labda wewe hauwezi, wewe huwezi kuhubiri, au wewe huwezi kuwa mchungaji, au wewe huwezi kuwa mtume, au wewe huwezi kuwa nabii. Hapana, wewe una mamlaka na unaweza. Ndio maana jana nilikusisitiza sana kwamba wewe una mamlaka. Somo langu lilikuwa wewe una mamlaka, kwa kupitia hiyo Mwanzo 1 mstari ule wa 26 mpaka 28. Na ukienda katika ile 28 akakwambia kwamba unaweza ukatiisha, unaweza ukatawala, unaweza, yani unatamka lolote. Kwa hiyo wewe ni mfano wa Mungu, na kama mfano wa Mungu wewe ni sura ya Mungu, na alikuchagua wewe uwe kama Mungu, kwa maana kitu ambacho anachokitenda Mungu hata wewe unaweza ukakitenda. Haleluya, unaweza ukakitenda. Kwa hiyo katika somo lile la jana lilikufundisha sana, na nilikuambia sana una mamlaka, jitamkie maneno yako kwa siku yako, na ndio maana ukatamka, nikakwambia unataka kazi, sema nataka kazi. Ninataka kuolewa, sema nataka kuolewa. Ninataka fedha, sema naenda kutafuta mtaji na fedha nitapata. Nikakwambia ondoa magonjwa, ondoa chochote kikwazo wewe, kwa sababu una mamlaka. Kinywa chako kimebarikiwa. Amen. Kinywa chako wewe ni kinywa cha Mungu, wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wewe mwanamume, kwa sababu alishakuumba. Na nikakwambia kwamba aliumba vitu vyote, mpaka masimba aliyaumba. Kwa nini asingeliambia simba likasema? Lakini alikwambia wewe. Haleluya. Kwa hiyo sasa siku ya leo hatuendi kulizungumzia lile. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia mengine. Amen. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia mengine kabisa. Mapambazuko ya ukombozi. Mapambazuko ya ukombozi. Kwa sababu jana nilikwambia una mamlaka. Sasa leo nenda ukakomboe vitu vyako. Nenda ukajikomboe mwenyewe. Haleluya. Kutokana na yale mamlaka, zungumza na siku yako leo. Ukomboe kila kitu ambacho kilichotekwa, iwe kwenye katika ulimwengu wa roho au mwili na nyama. Viteke vitu vyako vyote leo virudi. Rudisha kazi yako, rudisha mme wako ulionyang'anywa na adui na mchawi na mapepo, mrudishe. Wewe unayenisikia, wewe mama unayenisikia, wewe dada unayenisikia, mrudishe mme wako. Wewe baba, mrudishe mke wako. Haleluya. Wewe mtoto ambaye elimu inayumba yumba siku ya leo, rudisha kazi yako, rudisha elimu yako, rudisha ofisi yako, position yako. Umetolewa kwenye hiyo position, leo rudisha, kwa sababu leo ni siku ya ukombozi, mapambazuko ya ukombozi. Kwa hiyo utatamka kuanzia saa 1 unarudisha, saa 2 unarudisha, saa 3 unarudisha, saa 4 unarudisha, saa 5 unarudisha, saa 6 unarudisha, saa 7 unarudisha, saa 8 unarudisha, saa 9 unarudisha, saa 10, 11, 12 unarudisha. Unaanza ule usiku, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, unaenda kuifunga ile katika ukombozi wako. Vitu umeshavishika na katika ulimwengu wa roho vinateremka na vinakuwa katika jina la Yesu. Rudisha watoto wako. Wewe mama ambao unaosumbuka uzazi, Rudisha uzazi wako. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Tumwangalie Sara ambaye katika uzee wa miaka 80 ile alipata mtoto. Wewe nani hapo ulipo? Lazima uzae kwa jina la Yesu. Lazima uzae, una kusudi la Mungu. Amen. Kwa hiyo mwambie Mungu leo nakomboa kizazi changu, nakomboa familia yangu. Wewe familia, wewe baba na mama ambao watoto wanakusumbua, wanavuta bangi, wengine sijui wanavuta kokeni, wengine sijui wanahangaika huko usiku, watoto wa kike wanaenda kudanga, sijui wanaenda kufanya nini. Leo warudishe, wakomboe. Ni siku ya kukombolewa siku ya leo. Wanatoka katika giza wanaingia nuruni. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo ya mapambazuko ya ukombozi. Sasa twende tukaombe, tuliombee somo na tuiombee ibada hii ambayo tunaianzisha hapa sasa hivi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu roho hai, wewe ni Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Mungu wa majeshi, hakuna kama wewe, hufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu wa miungu yote, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Kiti chako kipo mbinguni na miguu yako iko hapa duniani. Wale wazee 24 wako chini ya miguu yako, wamepiga magoti katika mbele ya miguu yako, e Bwana. Wameshikilia mataji yao katika mikono yao, wamevua taji zao na wanakurushia wewe kwenye miguu yao. Wanasema wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Baba, tunasema asante watoto wako, malaika wanapanda na kushuka, wanakutukuza wewe peke yako, e Bwana. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa, wewe ni Mungu wa miungu yote, wewe ni ngome yangu, wewe ni fimbo yangu. Tena wewe Bwana uketie mahali pa juu ni Mungu wa milele, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu wa wivu, haufananishwi na kitu chochote. Hupendi watu wenye mashaka wala wenye woga wala wanaoogopa. Umesema watu wenye mashaka upendezwi nao. Basi na sisi Bwana tuko mbele yako, tunaamini ya kwamba Bwana, siku ya leo tunalileta hili neno, tunalileta siku ya leo hii mapambazuko ya leo. Tunaomba Bwana, vuvia nguvu yako kwa mtu yoyote atakayesikia na atakayekuwa akisali pamoja. Baba, ukaende ndani mwake, ukafanya mabadiliko ndani mwake katika mapambazuko haya ya ukombozi. Basi Baba, ukayamkomboe kila jambo ambalo limeshindikana juu ya maisha yake. Baba, nasema asante kwa kuleta hili neno. Damu yako takatifu ivuvie hili andiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nasema asante, nitumie kinywa changu, tumie macho yangu, mikono yangu, miguu yangu. Baba, unizingire kwa damu yako takatifu Jehova. Ninapoenda kufundisha watoto wako, kwa maana ulisema ya kwamba nimekuchagua katikati ya wanadamu na ninakupeleka mbele za wanadamu ili kusudi lako liweze kutimia. Basi na mimi siku ya leo, e Bwana, ninaungana na wewe Baba, naomba unitumie jinsi inavyotakiwa katika jina la Yesu, amen. Sasa tutaenda kusoma katika somo letu hili kama nilivyosema awali, kipindi chetu kinasema ongea na siku yako. Na sasa tutaenda kusimamia katika haya mapambazuko ya ukombozi andiko kutoka Zaburi 143 mstari wa 8 pamoja na Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitaanza na Zaburi 143 mstari wa 8. Unatuambia hivi: unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Bwana, nitie neno lako asubuhi, nitakusikiliza, maana nakutumainia wewe. Haleluya. Zaburi anatuambia unifanye kusikia fadhili zako asubuhi. Anasisitiza asubuhi. Asubuhi Daudi alimwambia Mungu, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi.
Na wewe leo umwambie Mungu, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini